Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale nchini Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani pamoja na Australia zawaita mabalozi wa Korea Kaskazini. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani pamoja na Australia zimewaita mabalozi wa Korea Kaskazini kufuatia madai ya kupeleka wanajeshi nchini Urusi. Kulingana na wizara hiyo, ushahidi ukizidi kuongezeka kwamba Korea Kaskazini imetuma wanajeshi wake nchini Urusi ambao huenda wakapelekwa nchini Ukraine. Hatua hiyo imechukuliwa siku moja tu baada ya Marekani kusema kwamba ina ushahidi kabisa wa wanajeshi wa Korea Kaskazini kuwepo nchini Urusi, huku wabunge wa Korea Kusini nao wakisema kwamba kulikuwa na angalau wanajeshi takriban 3,000. Australia nayo imemwita balozi wa Korea Kaskazini mjini Vienna ili kuelezea wasiwasi wake mkubwa kabisa juu ya kuwepo kwa wanajeshi pamoja na silaha za Korea Kaskazini nchini Urusi. Uungwaji mkono huo wa kijeshi katika vita dhidi ya Ukraini ni ukiukaji wa wazi kabisa wa sheria za kimataifa na unadhoofisha usalama katika bara la Ulaya pamoja na rasi ya Korea, Wizara ya Mambo ya Nje ya Australia imesema katika taarifa hiyo. Na tunaambiwa pia Rais wa Nigeria Bola Tinubu na yeye amebadilisha baraza lake la mawaziri. Rais wa Nigeria Bola Tinubu amewafukuza kazi mawaziri watano na kuwateua wapya 7 katika mabadiliko ya baraza la mawaziri. Kulingana na ofisi ya Rais Tinubu, miongoni walioteuliwa ni waziri katika masuala ya kibinadamu pamoja na upunguzaji wa umaskini, biashara pamoja na uwekezaji, kazi pamoja na maendeleo pamoja na mifugo. Tinubu pia amewabadilisha mawaziri wengine 10 katika mabadiliko ambayo yanalenga kuleta ufanisi zaidi katika serikali yake. Mabadiliko hayo aidha yanafanyika katikati ya hali ya hewa mbaya ya kiuchumi, hali ambayo imechochea maandamano ambayo yamezimwa kwa gesi ya kutoa machozi. Aidha, Wizara ya Maendeleo ya Niger Delta imebadilishwa jina na kuwa ni Wizara ya Maendeleo ya Kanda, huku Wizara ya Michezo pamoja na Utalii, Sanaa pamoja na Utamaduni zikiunganishwa na kuwa ni wizara moja. Na tunaambiwa pia Waziri Orban ameufananisha Umoja wa Ulaya pamoja na Umoja wa Sovieti. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban ameufananisha Umoja wa Ulaya na uliokuwa ni Umoja wa Kisovieti na kuwatolea wito watu wa nchi hiyo kuupinga kabisa kama walivyoipinga Urusi mwaka 1956. Waziri huyo amesema hayo alipokuwa akitoa hotuba ya maadhimisho ya kumbukumbu ya uasi wa Hungary dhidi ya uvamizi wa Wasovieti ambao hata hivyo ulidhibitiwa vikali na wanajeshi wa Urusi. Takribani watu karibia 3,000 waliuawa na 2,000 walijeruhiwa. Kwetu sisi somo la mwaka 1956 ni kwamba lazima tupiganie jambo moja tu kwa ajili ya Hungary na kwa uhuru wa Hungary, aliwaambia maelfu ya watu katika mkutano wake wa hadhara. Pia Orban amefahamika kwa kuwa na uhusiano wa karibu kabisa na rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na Urusi kuliko kiongozi mwingine yoyote wa Ulaya, na amekuwa akikosoa umoja huo kutokana na kuendelea kuiunga mkono Ukraini ambapo inapigana vita pamoja na Urusi. Tunaambiwa pia viongozi wa nchi za Jumuiya ya Madola wanakutana Samoa. Viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wanakutana hii leo katika kisiwa cha Samoa, huku ajenda kuu ikitarajiwa kujikita katika mabadiliko ya tabia nchi. Viongozi pamoja na maafisa kutoka nchi 56 yenye historia pamoja na ufalme wa Uingereza wanahudhuria mkutano huo wa wakuu wa katika serikali ya Jumuiya ya Madola, yani CHOGM, ambao umeanza siku ya Jumatatu katika kisiwa hicho cha Samoa. Waziri Mkuu wa Uingereza Starmer alisema siku ya jana kwamba Uingereza haitaleta suala la fidia katika mkutano huo wa kilele, lakini iko tayari kukutana na viongozi ambao wanataka kujadili. Wanasema karibia wa Afrika milioni 12.5 walisafirishwa kwa nguvu kwa meli na kuuzwa utumwani kati ya karne ya 15 mpaka 19. Manusura wa safari hiyo ngumu walipelekwa kulima katika mashamba katika bara la Amerika. Pale Uturuki tunaambiwa nchi hiyo imeshambulia eneo la PKK baada ya shambulio baya karibu na Ankara siku ya jana. Serikali ya Uturuki imesema jeshi lake limeshambulia maeneo ya Iraki pamoja na Syria yenye mahusiano pamoja na kundi la wanamgambo la Kikurdi la PKK baada ya kuamuru kwa mashambulizi karibu na Ankara na kuwa takribani watu watano siku ya jana.
Video mbalimbali za shambulio mapema siku ya jana zimeonyesha watu wasiopungua wawili wakifyatua risasi karibu na lango la kampuni ya safari za angani la Uturuki la TAI ambayo iko umbali wa kilomita 40 nje kidogo na mji mkuu. Hakuna kundi ambalo lilidai kuhusika na shambulio hilo ambapo watu 22 walijeruhiwa. Jumla ya malengo 32 ya magaidi yaliharibiwa katika shambulio la kulipiza kisasi, Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imesema. Rais wa nchi hiyo Erdogan alitaja shambulio hilo dhidi ya TIA kuwa ni baya katika chapisho wake wa X. Waziri wa mambo ya ndani pia amesema kuwa washambuliaji wawili, mwanamke pamoja na mwanamume, waliuawa na kuongeza kuwa shambulio hilo lina uwezekano mkubwa kabisa limehusika na PKK. Chama cha wafanyakazi wa Kikurdi cha PKK kimepigwa marufuku kama ni shirika la kigaidi nchini Uturuki, Marekani pamoja na Uingereza, na kimekuwa kikipigana dhidi ya taifa la Uturuki tangu miaka 80 kwa ajili ya haki zaidi kwa Wakurdi walio wachache nchini humo. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba tumbili 12 wamekufa katika mbuga ya wanyama pale Hong Kong, China. Tumbili 12 wamekufa katika mbuga ya wanyama Hong Kong, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kama anakuambia walipata maambukizi ya bakteria ambayo waliwaua tumbili wengine 11 katika siku 10 zilizopita. Tumbili huyo alikuwa ametengwa tangu tarehe 13 Oktoba wakati vifo 8 vya kwanza kabisa vimeripotiwa. Uchunguzi wa maiti umepata idadi kubwa ya bakteria ambao wamesababisha pepsi, hali mbaya ambayo mwili hujibu vibaya kwa maambukizi ambayo huenda yalitoka katika udongo ambao umechafuliwa karibu na uzio wa nyani, na mamlaka imesema hivyo. Wafanyakazi walikuwa wakichimba udongo karibu na vizimba, kuliaminika kuwa na udongo ambao umechafuliwa kupitia viatu vyao. Na tuchungulie basi michezo na burudani kidogo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Bayern Munich imechapwa 4-1 pamoja na Barcelona. Miamba ya Ujerumani Bayern Munich imekula kichapo cha mabao 4-1 katika mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Barcelona pamoja na Spain. Hat-trick ya Rafinha pamoja na bao la 4 la Robert yalitosha kabisa kuwalaza miamba hao ambao wamemaliza mtanange huo na bao pekee ambao lilifungwa na Harry Kane. Kocha wa Bayern Munich Vincent Kompany amesema kwamba baada ya mechi hiyo kwamba wachezaji wake walishindwa kutumia vizuri kabisa nafasi ambazo walizipata. Erling Haaland naye alikisaidia kikosi cha Manchester City kutoka katika kifua mbele kwa mabao 5-0 dhidi ya Sporting Prague, huku Liverpool ikichapa RB Leipzig kwa 1-0. Meneja wa City Pep Guardiola alisifu goli la Haaland ambalo lilifunga kwa ustadi mkubwa kabisa, akisema kuwa goli halikuwa la kawaida kufungwa na binadamu na kulifananisha na mshambuliaji raia wa Sweden Zlatan Ibrahimovic. Wanasema kwamba ni vigumu kuamini hiki kipaji alichonacho Haaland, alisema Guardiola.